Tena hii ni Dira ya Dunia na hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Chanua, faru mwenye umri wa miaka 8, anaanza safari ndefu, safari ya maelfu ya maili kutoka Uingereza hadi Afrika kama sehemu ya mpango wa kuhifadhi faru weusi ambao wamo katika hatari ya kuangamia. Tayari amekamilisha awamu ya kwanza ya safari yake kuelekea Tanzania. Esther Kahumbi anaarifu zaidi.
Chanua amekuwa akijiandaa kwa safari hii kwa majuma sasa. Waangalizi wake hapa Uingereza wamekuwa wakimshinikiza kifaru huyu mwenye umri wa miaka 8 kuingia ndani ya kreti atakapokuwa akisafirishwa. Na sasa kwa mara ya mwisho akiwa salama mle ndani, milango inafungwa tayari kuanza safari yake ya Afrika. Kufanikiwa kuingiza kreti iliyobeba kifaru mwenye uzani wa tani 1 ndani ya lori siyo kazi rahisi, lakini ni mzigo wa thamani, kwa hivyo lazima wajitahidi. Maisha mapya ya Chanua Afrika Mashariki ni sehemu ya kampeni muhimu ya kuhifadhi na kuongeza idadi ya vifaru weusi ambao ni wanyama walio katika hatari kubwa. Anasafiri kutoka sehemu moja ya Uingereza hadi nyingine ambapo atakaa kwa muda na vifaru wengine wawili wa kike kabla ya wote kusafirishwa kwa anga hadi nchini Tanzania kuungana na vifaru wengine waliopelekwa huko kutoka mbuga zingine. Kama mtangulizi wake Almati aliyehamishwa kwenda Rwanda mwaka 2019, itamchukua muda kuzoea maisha ya porini na atasaidiwa kila hatua.
To the environment of the area, kind of in the more
Tunahitaji kwanza azoee chakula cha eneo hilo. Tuondoe pole pole chakula alichozoea ambacho tumekuwa tukimpa.
feeding her,
Aanze kuzoea kula mimea ya eneo hilo.
introducing her to local flora, specifically alfalfa.
Ni safari ndefu barabarani. Kwa bahati nzuri, anaonekana kuwa abiria aliyetulia, hata waangalizi wake wanaposimama kunyoosha miguu. Na hatimaye awamu ya kwanza ya safari yake imekamilika, wakati anakutana na wenzake atakaokuwa akisafiri nao. Katika majuma yajayo wataondoka kuanza familia mpya na maisha mapya porini. Esther Kahumbi, BBC.
Na wanasayansi wa Urusi wametuma moja ya darubini kubwa zaidi duniani chini ya maji ili kutafuta neutrinos. Neutrinos.